Yule demu si wa Mo? Kwa nini asimtokee Mo, anakutokea wewe?
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa nami nitaangamia. Kumbe hizi tamaa baya ukiendekeza, nayaona mabara ya kuangamiza. Maji ya moto ujana ukanibeba upumbavu, vya hisia na
Dada, mimi sikuwa na nia mbaya.
Koma mtoto, tena ukome. Yaani umeniuzi vibaya mno. Wakwenda kumwambia Mariamu mambo kama hayo? Umeshindwa kuja kuniomba ushauri?
Najua nimewakosea dada, na ndio maana naomba msamaha, nisamehe, sitorudia tena na kuahidi.
Yaani kwa hilo mdogo wangu siwezi kukusamehe. Mariamu kaja kanizalilisha mbele za watu. Aya, ulivyoenda kumwambia umepata nini? Eh?
Sikupata chochote, lakini mimi nilienda tu kumwambia, sikuwa na nia mbaya dada.
Sina hamna wewe.
Nisamehe dada, najua nimekugombanisha wewe na dada Mariamu. Na kuahidi sitorudia, nisamehe.
MO DAZEN, mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie kuongea na Mama Kichimami. Mama Kichimami amekuja nyumbani amenitukana sana sana. Yaani kanitukana mpaka nikabaki tu kumwangalia.
Mbona sikuelewi? Unataka nikusaidie kitu gani kwa mama Kichimami? Maana unazunguka sana. Unataka nikusaidie nini? Nenda kwenye pointi.
Unajua Chimami kasafiri. Na tangu asafiri Chimami, sijui mama yake hajamwambia, sijui vipi. Basi anajua mimi ndo nimemsafirisha mama yake Chimami. Kwa hiyo alikuja nyumbani kwangu alinitukana sana. Sana mpaka nikasema kwani kosa ni Chimami kusafiri ama kosa ni mimi kwamba inasemekana nimemsafirisha Chimami. Kwa hiyo sielewi.
Lakini hii safari ya Chimami, hata mimi kuondoka kwake mimi amenipigia simu. Na siku mimi nilikuwa hapa nakumbuka hapo ulipokaa yeye, na mimi nimekaa hivi hivi. Nikamwambia haya karibu. Mazungumzo yake akanambia mimi nina safari ya kwenda nchi jirani. Tukabishana kweli kweli. Akanambia bana kuna kazi nimepata sijui nini na nini. Na mimi nikawa nikamwambia bana sihitaji hii safari kwa sababu kwanza safari yenyewe ya ghafla. Mwisho wa siku inabidi mimi nikubali. Lakini kipindi hicho kana namuuliza hii nauli ya kwenda nchi ya jirani umeipata wapi?
Sitorudia tena na kuahidi dada, sitorudia tena kabisa.
Yaani ndo nakwambiaje, mimi na wewe tusijuane. Hivi unajua kwamba Mariamu kanichamba, kanizalilisha mbele za watu kwa sababu yako. Kuanzia leo tusijuane. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Mshenzi mkubwa wewe.
Asa dada, lakini dada.
nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia,
Kwa kweli kusema kweli hakuweza kunieleza chochote. Kaondoka bila hata mwenyewe kuulizika. Ila ninachokumbuka aliniachia laini yake tu. Umeona? Chimami kwa kweli kaamua kuniachia hii tu. Hii laini peke yake ndio aliyo nikabidhi kama kumbukumbu. Sijui chochote kuhusu safari yake wala sielewi lolote, maana kanishtukiza na haina maelezo hapo. Hata ndani hakuingia.
Ila kiukweli safari ya Chimami mimi ndo nimesababisha. Kwa sababu nilikuwa na ndugu yangu alikuwa anataka nyeje. Mama yake ananishutumu mimi na wewe tena unanishutumu mimi. Yeye kakaa huko katulia kimya, hana hata habari. Najuta mimi.
Mwanangu, unajua hili zoezi ulionipa ni gumu sana.
Bwana, hasa pana ugumu gani hapa?
Lakini mwanangu mimi nitaweza kweli?
Charo, ina maana wewe mpaka unaona nimekuja kwako najua wewe utaweza. Yule dogo mimi nataka nimchezeshe drama kwa sababu ni kijana ambaye anapenda tamaa sana. Na hapa nikaangalia kila kona, wewe ndio unaliweza.
Unajua nini mwanangu? Kujifanya mganga sio kitu kidogo, kwa sababu mimi nakumbuka kitu kimoja, unaweza ukajifanya mganga afu ukapigwa jini la kweli ukaanza kusambaratika ujue.
Mimi nataka nimnyooshe yule Matonge, nataka awe kama rula. Kwa sababu hii sisi ni mission tu tunaitengeneza mimi na wewe, alafu kumbuka ni drama. Kingine pia na kuahidi hii sio bure, kuna 300, yani maana yake kuna 300,000 za Kitanzania. Najua wewe unanigongea hata unanipiga mizinga, sasa hii nakupa twi, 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 twi. Na Diego mwanangu laki na mimi laki. Sasa mwanangu, kwa misho takujigeuza hivi mwanangu.
Kuona mimi unanigamia.
Wewe 100,000 pleni.
Sasa sikiza nikupange mapambio mwanangu.
Hebu ngoja usipige kelele sana. Ongea taratibu.
Sasa sikia. Kama ndo hivyo fresh.
Unyama.
Unyama. Mimi nitafanya, ila bwana Dazen tuelewane kitu kimoja. Mimi mtu wa kupiga michongo, mimi nitapiga hilo dili, lakini sio nafanya namaliza kazi afu nakuuliza kuhusu mchele wangu, unapita huku unapita huku, utazinguana.
Sasa brother, mimi ni kuahidi, mimi sina kujua mwenyewe konta sana town hapa. Unajua sema kunipata mimi nikukuziliwe nikukudhulumu hiyo hela. Ni kitu ambacho nimekuahidi, nataka tumchezeshe sana sana sana, lakini umchezeshe.
Sikia sasa, mimi hiyo issue naifanya. Alafu mimi ndo mtoto wa mjini. Yaani mimi kontawa, mimi nitaongea naye yule pale fresh mazingira, kama umepata mazingira fresh mimi namchaini kweli na kwa fresh.
Na ndio maana mimi nimekuchagua wewe. Wanangu wote nimeona wewe ndio unaweza ukafanikisha ile issue.
Basi baridi, mimi nimekuelewa wewe mwanangu, sikiliza sasa. Mimi hiyo issue nitaifanya.
Utaifanya.
Ila ufanyaji wangu mimi nambadilishia lafuzi yule bwana.
Hebu pita kusikia kidogo kwanza.
Mimi napiga lafuzi ya Kimakonde unajua. Alafu yule mtoto mdogo atoki.
Atwende tusikie. Hebu tuone.
Unajua watoto walikiona hapo umeandika dio. Wanaanza kikuluma luma vijani tu, ni kama unataka
Umo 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 umo, usiendelee sana. Umo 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 umo. Yaani sasa ndio issue yenyewe hiyo mwanangu.
lini sasa? Au hata baadaye baadaye.
Yaani wewe kama uko tayari, nipe ratiba yako wewe. Hii ni mission. Wewe nipe ratiba. Namba zangu si unazo?
Nitakucheki hewani.
Mimi tayari kila kitu nisha seti.
Au sikiliza. So mimi ndo nikucheki, wewe ndo nicheki mimi hewani. Bwana mchongo fresh, mimi natimba maguu fresh namrekebisha nule pimbi tu.
Hiyo imeisha.
Gwala.
Imeisha.
Gwara gwara.
Acha. Bwana Game.
Naam blaza Dazen.
Mambo vipi mzee wangu?
Ah, poa vipi ndugu yangu?
Naona unatangatanga tu. Safari kutoka wapi huko?
Ah, nimetoka kule nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu?
Ya, ila nimeonana na Matonge. Kuna swala tumelizungumza, lakini limenipa mashaka sana.
Swala gani?
Kuna jambo huwa linamzingua sana, kwamba kuna jini huwa anamtokea.
Jini?
Yeah, lakini huyo jini ni demu wako wewe. Alafu yeye tu ndo anamuona, ila wewe na mwenzako amuoni.
Okay, nishaanza kukuelewa sasa. Ni kweli hilo swala unalozungumza liko sahihi. Na hivi ninavyozungumza na wewe, tumetoka kulijadili muda si mrefu mimi na Diego kwamba tuweze kumsaidia ndugu yetu Matonge. Si unanielewa? Tulikuwa tunajadili jambo hilo hilo unaolizungumza hapa kwamba Matonge anasumbuliwa na demu wangu ambaye ndiye amekuwa jini kwake, na mara nyingine anawewesuka mpaka sisi inakuwa kero kwetu. So kwa wewe tu umemwona, sisi ndo tunaishi naye. Anaweza kakaa hivi mara yani maruyeruye. Kwa hiyo sasa tumejadiliana mimi na Diego tuweze kumsaidia ili hali iondokane na yeye. Hivyo basi kuna kiasi cha pesa kinatakiwa kitoke kama shilingi 500,000. Ila kwa majadiliano tuliojadiliana na Diego, sisi tumeona tumchangie laki hizi mbili. 300,000 atakuwa anazitafuta mwenyewe, atajazilia ili aweze kupata unafuu, maana anateseka, hata sisi tunamuonea huruma mzee wangu.
Ndio maana mimi nimetoka kule nimekuja hapa ili tuje tuone jinsi gani tunamsaidia. Lakini mbona yeye anatoa 300,000, nyinyi mnatoa 200,000? Maana ni kweli jambo linamkuta yeye, lakini kwa nini usifanye pasu kwa pasu? Nyinyi mtoe 250,000 na yeye atoe 250,000. Kwa nini yeye atoe 300,000?
Kutokana si uwezo wetu ni mdogo, mimi na Diego tumuona tumsupport ndugu yetu, tumsaidie hata laki hizi 200,000. Kumbuka kama mimi pale nalipa kodi, wao walipata shilingi 10. Yaani hapo wenyewe mimi najitolea tu yani. Lakini hapo hapo pia wewe si rafiki yako na unamjali sana, basi naye pia kama una kiasi unaweza kuchanganya. Alafu kingine sasa mzee ya game kingine sasa, yani ni mbaya, yani ni mbaya hata kwake yeye. Yani lile jini linamsumbua kiasi kwamba tumeambiwa siku 7 zikipita, yani hata yeye kuwa yuko hatarini. Usipokuwa makini hizo siku 7 Matonge yule jini anaenda kumuua. Sasa kazi kwako.
Mimi nimekuelewa. Mimi ninapotoka hapa sasa hivi naenda paka kwa Matonge. Naenda kumweleza hali halisi ambayo tuliongea mimi na wewe. Lakini pia na nyinyi mkitoka huku jioni, nendeni mkamfikishie taarifa pia. Kwa sababu mimi napenda kumfikishia taarifa na nyinyi mkienda kumfikishia taarifa inakuwa ni bora zaidi yeye kupambana kwa juhudi hizo ndani ya siku 3 apate hiyo hela ili mkamsaidie, kwa sababu siku 7 ni sio nyingi. Basi sawa ndugu yangu.
Sawa game, unaona siku hizi mwanangu mambo sio mabaya.
Acha masiara bwana.
Unaacha unywele unang'aa.
Ndugu yangu. Acha mambo yako bwana.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia.
Wa Matonge. Mwanangu Matonge. Njoo familia.
Kiendekeza naiona mabaya ya kuangamiza, maji ya moto jana ukanibeba upumbavu, vya hisia na kudeka nikatumia mabavu.
Nikae bagani. Unajua nini mwanangu? Njoo tuongee kwanza.
Drama,
Unaweza kwa hapa?
drama, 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 mwenzenu nawaona waliokufa, maluweluwe msala,
Niambie mwanangu, jambo limeendaje huko?
kipambazuka.
Nilipotoka hapa kweli nimeenda kule, nimekutana na Mo, nimemkuta na yule mwenzake wakiwa wanafanya kazi. Baada ya kupata mazungumzo na Mo, alisema kweli yule demu ni jini. Wao wenyewe walienda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga ili wazidi kukusaidia wewe, kweli wakathibitisha yule demu ni jini. Lakini walipofika kule, mganga mambo alitakiwa 500,000. Wewe utafute 300,000, wao wanatafuta 200,000. Kwa sababu wewe ndio yule jini anakutokea sana wewe.
Nilifanya kwa siri siri, wala sijakusudia, naiona dhahiri. Oh, mwenzenu leo najutia, nilifuata akili hisia, oh, moyoni mimi naumia, naiona dalili kabisa, nami nitaangamia.